Sababu tuimbe ni nini?
The reason as to why we worship God.
Sababu ni kwa nini basi tumwabudu Mungu.
The reason as to why we do fast and pray.
Sababu kwa nini tufunge na kuomba.
It is so that we can attract the presence of God.
Ni hivyo kwa sababu tuweze vuta uwepo wa Mungu.
And if Jesus has come,
Na kama Yesu basi amekuja,
there is no need to proceed with our programs.
Basi hamna sababu sisi tuendelee na ratiba zetu.
I remember those days when I was in the steering of the meeting in church.
Nakumbuka nyakati hizo nilipokuwa nikiendeleza ama nikisimamia mkutano kanisani.
Whenever, anytime the presence of God moved in the church,
Wakati wowote ambapo uwepo wa Mungu ungetembea kanisani,
every program would have been put on hold
kila basi ratiba ingesitishwa
and have Jesus speak to his
na turuhusu Yesu anene na watu wake.
I'm saying this because even the reason as to why we preach, it's because we need to attract his presence.
Naisema hivi sababu kwa nini tuhubiri, twahitaji kuvuta uwepo wake.
And when Jesus comes,
Yesu anapokuja,
we allow his will to be done.
tunaruhusu mapenzi yake yatendeke.
I wish we knew
Laiti tungalijua
when my brother had just sung right here.
Basi ndugu yangu alipoimba sasa hivi,
If all of us we were connected,
kama sisi sote tungekuwa tumeunganika,
would have just finished the service and go home.
tungelitamatisha tu mkutano na twende nyumbani.
Jesus has a merciful eye.
Yesu analo jicho la rehema.
He's a merciful eye in God.
Yeye ni Mungu aliye na jicho la rehema.
What else do you want?
Nini kingine ambacho tunahitaji?
But since I am here,
Lakini pindi niko hapa,
I want to acknowledge the presence of the man of God,
nataka nitambue uwepo wa mtumishi wa Mungu
Pastor Sylvester,
Mchungaji Sylvester,
for the opportunity to be able to speak.
kwa fursa basi niwezeshe kusema.
I don't know why I would speak when the man of God, Pastor Gabriel, is here.
Ni kwa nini basi ninene kama mtumishi wa Mungu Mchungaji Gabrieli yuko hapa?
Because from the beginning, God loved to use Gabriel.
Sababu tangia hapo mwanzo Mungu alimtumia Mchungaji Gabriel.
God to manifest in the flesh, he sent Gabriel to Mary.
Ndiposa Mungu aweze dhihirishwa katika mwili, alitumia Gabrieli kwa mwanadamu.
So Gabriel is closer to God.
Gabrieli ako karibu sana na Mungu.
Did you get that?
Je, umepata hilo?
Yeah. I don't know why.
Ndio. Sijui ni kwa nini.
Then also we have the man of God, Adam, who spoke to us in the afternoon.
Na vile vile tuna mtumishi wa Mungu Mchungaji Adams aliyenena na sisi adhuhuri ya leo.
Why would I speak before my brother, the man of God, Otuoma?
Kwa nini basi ninene ila tu mtumishi wa Mungu Otuoma?
And we can condense everything together and say this.
Lakini tunaweza unganisha vyote pamoja na kusema hili:
God's will be done.
mapenzi ya Mungu yatendeke.
It is all about him.
Hiyo yote ni kumhusu yeye.
It is about his will.
Ni kuhusu mapenzi yake.
I recognize all the presence of the saints of God.
Natambua uwepo wote wa watakatifu wa Mungu.
And today and forever.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
If you've gone to school, you are able to read that properly.
Kama umeenda kwenye shule waweza soma vyema sana.
Jesus Christ is the same yesterday,
Yesu Kristo ndiye yeye yule
yesterday, and today, and forever.
jana na leo na milele.
Which means yesterday is not today.
Inamaanisha kwamba jana sio leo
And today is not tomorrow.
na leo sio kesho.
Then we go back to Acts number 1 and 11.
Tunaenda basi kwa Matendo ya Mitume 1 sura aya 11.
When Jesus was just about to ascend,
Yesu alipokuwa karibu kupaa,
He took his disciples
aliwachukua wanafunzi wake
to the Mount Olivet.
katika pale mlima pale.
And of course, they had a sermon there.
Oh, walikuwa na ujumbe pale.
But at the end of everything,
Kwamba tamati ya kila kitu,
the disciples asked the Lord,
wanafunzi wakamuuliza Bwana,
is this the time
je, huu ndio wakati
you have come to restore the kingdom unto us?
umekuja kurejeshea basi ufalme kwetu wenyewe?
The Lord looked unto them
Bwana aliwatazama wao
and said, it is not your time.
akasema, la, sio muda wenu,
It is not what you're thinking about.
sio yale ambayo mnafikiri kuhusu.
My kingdom is not an earthly kingdom.
Ufalme wangu sio ufalme wa dunia hii, asio la, asio ufalme wa ulimwengu, ni ufalme wa kibinguni.
It is not. It is not an earthly kingdom. It is a heavenly kingdom. And he goes on by saying
Na anaendelea na kusema katika sura ya 8, na mtapokea nguvu
in verse number 8, but ye shall receive power after the Holy Ghost has come upon you.
Roho wa Mungu akishajilia juu yenu, na mtakuwa mashahidi wangu toka Yerusalemu, Yudea na Samaria
And ye shall be my witnesses from Jerusalem and Judea and Samaria and to the utmost part of the world.
na ulimwengu wote.
That means before you are empowered,
Inamaanisha kabla haujapewa nguvu hauwezi kuwa shahidi wake,
you can't be his witness because you are being sent to the walls.
sababu unatumwa kwenye ulimwengu.
So you need a backing.
Wahitaji basi kuungwa mkono,
You need endowment.
wahitaji kuvikwa, wahitaji kusukumwa.
You need a booster. Thanking God for the power of his Spirit.
Shukuru Mungu kwa nguvu ya Roho wake.
And now after the conversation,
Na baada ya mazungumzo, walipokuwa wakitazama bado,
while they were still beholding, Jesus was taken up.
Yesu akachakuliwa juu.
They saw him ascending.
Walimuona akipaa juu,
They saw him being received into the cloud.
walimuona akipokelewa kwa utukufu,
And they guessed as he went.
na wakibashiri jinsi alivyokuwa.
They guessed as he disappeared.
Waliona alipopotelea mawinguni.
I don't know what they were thinking.
Asijua alikuwa anafikiria chini yetu, na katika jina lake
But in his name, we have seen the dead raised to life.
tumeona wafu wakifufuliwa, tumeona viwete wakitembea, tumeona bubu akinena, tumeona viwete wakisikia, tumeona maajabu makubwa.
We have seen the lame walk. We have seen the dumb speak. We have seen the deaf hear. We have seen mighty wonders. James, shall we see any miracle again?
Basi Yakobo, tutaona miujiza tena,
Now our hope has gone.
na tumaini letu limeenda, nguvu zetu zimetutoweka.
Our strength has left us. What shall it be again?
Itakuwa tena vipi tena?
Shall there be a healing again?
Haitakuwa vile tena.
Shall we see any miracle again?
Tutaona miujiza tena.
The miracle has gone.
Miujiza tena, miujiza ameenda, mponyaji ameenda, mkombozi ameenda, msaidizi wetu ameenda.
The healer has gone. The deliverer has gone. Our help has gone. What shall it be?
Itakuwa tena kwetu?
But I love it this way.
Lakini naipenda hivi, walikuwa kinena wakitazama juu, Tomaso alikuwa pamoja nao
When they were speaking and beholding up, Thomas will be among them and wondering, what shall it be again?
akishangaa itakuwa vipi tena, lakini Bartolomeo alikuwepo, Filipo alikuwepo tena.
Bartholomew was present. Philip was there as well. What shall it become of us now?
Itakuwaje tena sisi?
Our strength has gone.
Basi imani yetu imeenda,
While he disappears, the Bible says in verse number 11 that there were two angels
alipo basi potelea. Biblia inasema katika mstari wa 11, kulikuwa na malaika wawili waliokuwa karibu nao, akanena nao akisema,
who came close to them, and they talked to them and said, ye men of Galilee,
enyi watu wa Galilaya,
why stand gazing up into heaven?
kwa nini mnasimama mkiangalia mbinguni?
But listen to this.
Nasikiza hili.
And then they say, this same Jesus
Akawasema, na huyu Yesu yule
whom you see being taken away from you,
mnayemwona akichukuliwa kwenu nyinyi,
in the like manner,
katika njia hiyo hiyo
he shall come back again.
atarudi tena.
That is what Peter wanted to hear.
Hiyo ndio Paulo pia anataka kusikia.
This same Jesus who is being taken away from you,
Huyu Yesu yule ambaye amechukuliwa kutokeni kwenu, jinsi hiyo hiyo atakuja tena katika dakika 2 bila kupita 5.
in the like manner, he shall come again. Now in 2 minutes, not exceeding 5. I'm not speaking to the elders.
Asineni kwa wazee, nanena kwa wanayasiri ambao bado Wakakamavu, wangalipo thabiti, wangali na nguvu, wameshinda shetani, wameshinda basi muovu.
I speak to the young guys who are still vibrant, who are still strong, who are still mighty, who have overcome the devil. They have overcome the wicked one. And the word of God is abiding them.
Katika neno la Mungu inafunga katika wao, amana neno kwao hani vindi kwa waume, wake kwa waume na wagumu, hakuna na wako wenye nguvu, wamejaa nguvu za Mungu.
Those are guys I'm talking to. These are ladies and gentlemen, men and women of strong and mighty, filled with the power of God. I thank God.
Nashukuru ya Mungu alivyokuwa akienda, tulipokea neno kwa njia hiyo hiyo,
As he was going, we received the word in the same manner. He's coming back again.
anarudi tena.
Now he told them that as you go back, don't go in your homes.
Aliwaambia wao, nitaenda tena, msiende nyumbani kwenu, msiende manyumbani kwenu, msiende kwa manyumba yenu.
Don't go in your homes. Don't go in your chambers. There is a place that has been prepared.
Hakuna mahali ambapo ameandaliwa nyinyi wote, endeni mahali pamoja pale na mungoje, endeni mungoje, endeni msubiri.
All of you, go in that same one place and wait. Go and wait. Go and wait. I thank God.
Ashukuriwe Mungu.
There is a blessing in waiting.
Hakuna baraka kwa kungoja, kuna baraka kwa kusubiri.
There is a blessing in waiting. One of the fruit of the Spirit
Mojawapo ya nguvu ya Mungu ni basi uvumilivu.
is patience. Patience is a gift of the Spirit.
Uvumilivu ni kipawa cha Roho, hii ni mojawapo.
That is one of it. Patience.
Basi uvumilivu, akungoja, ukushikilia pale, wangoje ukivumilia.
To wait. To hold on. Wait patiently. The Bible says, yes, while they were waiting in that one small room, in the upper room, the word of God must be fulfilled.
Biblia inasema ndio, walipokuwa wakisubiria katika kichumba kidogo kile, katika chumba cha juu, neno la Mungu lazima litimie.
If somebody say, my word which I have sent shall not return to me void.
Mtu alisema neno langu ambayo nimesema haitanirudia tena ubatili, lazima litimize basi kusudi langu ambalo nilituma.
It must accomplish my purpose into which I send it. Jesus said, don't go anywhere.
Yesu alisema msiende popote, shikilieni pale, nakuja tena.
Just hold on and wait. I am coming again. He promised and said, I shall not leave you nor forsake you.
Aliahidi na kusema sitawaacha, sitawaacha nyie, sitawaacha kama yatima, nitakujani kwenu na niwe ndani yenu na niwe pamoja na nyinyi.
I shall not leave you like fatherless. I shall come to you and be in you and be with you. The Bible says, when the time came, he went ahead in the flesh.
Biblia inasema wakati ulipowadia aliendelea katika mwili, alichukuliwa tena.
He was taken away. That was the veil which was holding.
Hiyo ndio ilikuwa pale ambayo alikuwa ikishikilia, hatungewezeshwa katika mahali pa kwanza kuona patakatifu patakatifu, kulikuwa na pazia.
We were not able in the first place to see the holies of holies because there was a veil. The body of Jesus was the veil which hindered.
Mwili wa Yesu ilikuwa pazia ambayo ilituzuia, hatungeliona basi agano la uwepo wa Mungu.
We could not see the Ark of the Covenant, the presence of God. But thanks to God, the flesh was taken away.
Ashukuriwe Mungu, umwili ulitolewa, na Biblia inasema baada ya kilo 10 Roho Mtakatifu alitua katika chumba cha juu.
And the Bible says, on the 10th day, the Holy Ghost landed in the upper room. That was Jesus in the Spirit who came now in the flesh, but in the Spirit.
Ilikuwa Yesu katika Roho aliyekuja sasa, sio kwa mwili, ni katika Roho.
What am I saying?
Nasema nini?
Jesus Christ is the same yesterday, the same today, it's the same forever.
Yesu Kristo ni yule jana, leo na milele, habadiliki.
He never changes. He is the same.
Yeye ni yule jana aliponya, leo ataponya, kesho ataponya.
Yesterday, he healed. Today, he's a healer. Tomorrow, he shall heal. Yesterday, he delivered.
Jana alikomboa, leo ni mkombozi wetu, kesho ni yeye yule, habadiliki.
Today, he's our deliverer. Tomorrow, he's the same. He never changes. Oh God. In the system of the world,
Katika basi muundo wa ulimwengu, mambo yanabadilika, watu wanabadilika pia.
where things are changing, where people are changing, he is the same.
Yeye ni yule tu,
There is no circumstance that can Can change him.
hakuna hali yoyote Unaweza mbadilisha yeye.
There is no amount of pressure that can change him.
Hakuna basi msukumo wote unaweza mbadilisha yeye.
He is the same.
Yeye ni yeye yule.
And while in prayer, I felt him in communication.
Alawa katika ombi na muhisi yeye katika mawasiliano, anasema katika wakati huu Yesu yule yeye ako hapa, anasema anakomboa, alisema atatuponya, anasema anatuokoa, anasema anakubariki, anasema kila mnyororo utavunjwa, kila mazao itachukuliwa, kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na milele, habadiliki.
And he said, in this meeting, the same Jesus is very present. He said he's going to deliver. He said he's going to heal. He said he's going to save. He said he's going to bless. He said every chain shall be cut off. Every yoke shall be taken away. Because Jesus Christ is the same yesterday, today, forever. He never Compassion.
Basi inapokuwa na huruma
He never changed.
yeye habadiliki.
The same Jesus whom we've seen taken up
Ni Yesu yeye yule tu uliyemmuona akichukuliwa anakuja kama njia hiyo tu.
shall come in like manner. Peter tested that.
Petero akawahusu hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
In one day, as they go to prayer, at the ninth hour, the Bible says, at the beautiful door, there was a lame guy who has been there for many years, begging for alms.
Katika siku moja walipoenda kuomba, basi wakati wa saa 9, Biblia inasema katika mlango mzuri kulikuwa na kiwete alikuwa pale kwa miaka mingi, watu wanaokatika uliza.
But that day, things were different.
Na siku hiyo mambo yalikuwa tofauti.
Peter and John, they are coming.
Petero na Yohana wanakuja, wanakuja, na basi yule mwombaji aliwaona, alipoambia leo naona jamaa hawa wanaonekana vizuri, na afikiri wanaangalia kama ndugu yangu, kama ndugu yangu Gabrieli katika nguo hivi anaonekana mzuri na haya ni mradhi wana nguvu pesa.
They are coming. And the beggar saw them. And he said, today, I see these guys, they look good. I think they look like my brother Gabriel in a suit maybe, looking very neat, looking very rich. And they asked for alms.
Wakauliza basi mapato.
This is what they say.
Hii ndio waliosema.
Peter turned to him and he said, but silver and gold have I none, but such as I am, give I in the name of Jesus.
Petro alimgeukia akasema, dhahabu na dhahabu sina chochote, hiyo nacho wewe nitakupa katika jina la Yesu.
Rise up and walk.
Inuka na utembee.
Jesus Christ is the same who never changes.
Yesu Kristo yeye yule habadiliki.
He healed while he was on earth.
Aliponya alipokuwa bado duniani, akawa anaponya alipokuwa ako mbali, uwepo wake kama roho anaponya katika mwili, anaponya leo.
He's healing while he's away. But present the Spirit. He healed in the flesh. He's healing today. He delivered.
Alikomboa, anakomboa sasa.
He's delivering. He's raised the dead.
Yeye alifufua wafu, angalipo alifufua sasa.
He's raising the dead. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, if there is a time the Apostolic Church, they need a move of God.
Ndugu na dada, watu wake kwa waume, kama kuna wakati kanisa la kimitume wahitaji mtembeo wa Mungu, sio jana, sio jana.
It's not yesterday. It is not yesterday. This is the day that the Bible, this is the day that the Lord has made.
Hii ndio siku ambayo Biblia inasema hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya.
This is the day.
Hii ndio siku leo zaidi ya siku yoyote.
Today more than yesterday. We need more.
Tunahitaji zaidi, zaidi ya Roho wake, zaidi ya Roho Mtakatifu, zaidi ya nguvu zake, zaidi ya kali mguso wake, zaidi ya uwepo wake, zaidi ya upako wake, zaidi ya yeye habadiliki yeye.
More of His Spirit. More of the Holy Ghost. More of His power. More of His touch. More of His presence. More of His anointing. More of Him. He who changes not. We need more of Him.
Tunahitaji yeye sana, zaidi yake.
More of Him. We need to see the demons flee.
Tunahitaji tuone mapepo akinena, tunahitaji kuona wafu wakifufuliwa, tunahitaji kuona waliofungwa wakiwa huru, tunahitaji kuona waliofungwa wakifunguliwa, tunahitaji kuona laana zikichukuliwa, tunahitaji kuona miujiza, basi ishara na ajabu ikitendeka katika jina la Yesu.
We still need to see the dead raised to life. We still need to see the bound go free. We need to see the bound released. We need to see the curses taken away. We need to see miracles, signs, and wonders happening in the name of Jesus. Jesus said, in whatsoever you do, in word or in deed, do it all in the name of Jesus.
Yesu alisema hawa wanaweza unatenda katika neno, katika matendo, itende yote katika jina la Yesu.
Do it all.
Itende yote, tenda yote, tenda yote, tenda yote katika jina Na Yesu, kwa sababu yeye habadiliki.
Do it all. Do it all. Do it all. In the name of Jesus. Because he never changes. He is the same.
Yeye ni yeye yule, yeye yeye, yeye ni yule tu.
The same. The same. He is here.
Ako hapa, mfalme wa utukufu.
The King of glory is right here.
Yeye ako hapa sasa.
Is there sick among you?
Je, kunaye mgonjwa? Utaji?
Is there a sick person among you?
Kunaye mtu mgonjwa au miongoni mwenu?
Is there somebody who say that I need him?
Je, kuna mtu yeyote anayesema anamhitaji yeye, nahitaji nguvu zake, nahitaji upako?
I need his power. I need the anointing. Is there somebody who will say, I need for prayer, my prayer to be answered?
Aye, kuna mtu anayesema nahitaji maombi, maombi yangu ijibiwe?
Is there somebody who can say, I need him?
Je, kuna mtu anayeweza sema nahitaji yeye?
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na milele.
He does not change.
Yeye habadiliki.
What you're going through, he has known because he's been in the flesh.
Unayopitia leo haiko sababu uko katika mwili.
This is the high priest who's taken up with our griefs.
Basi hiyo basi ni kuhani mkuu alichukuliwa basi juu, anafikiria kwamba anajua yote.
He feels that he knows it. Are you somebody in chain?
Wewe uko katika minyororo, Yesu ako hapa, yeye ambaye habadiliki.
Jesus is here. He who never changes. Let's lift up our hands in the presence of God.
Tuinue mikono yetu juu katika uwepo wa Mungu.
He never changes.
Yeye habadiliki.
He's very present here.
Yeye ako hapa sasa, ako hapa, ako hapa katika basi sauti ya chini ya muziki tu.
He's very present. Very present. In a very low tone of the music. While I invite Brother Musumba to come again,
Inapo basi mkaribisha ndugu Musumba aje,
sing that song again.
imba wimbo huo tena,
And as the Lord touches your heart,
na jinsi Bwana anagusa moyo wako.
I don't want to force anybody
Sitaki nimshurutishe yeyote aje kwenye madhabahu.
to come to the altar. As the Lord will touch you
Alijisi Bwana anaweza kukugusa na unaweza kujisalimisha.
and your feet to surrender, please, you can come to the altar,
Tafadhali waweza kuja kwenye madhabahu, sababu kuna nguvu mahali hapa.
because there is power in this place. Jesus,
Yesu Kristo yeye ni yule katika sauti ya chini tunapoangalia mioyo yetu.
He is the same. In a very low tone, as we search our hearts, because God wants to heal somebody.
Mungu anataka aguse mtu,
He wants to set somebody free.
anataka mweke mtu huru, anataka akomboe mtu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
He wants to deliver somebody. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.
Father, we thank you, Jesus.
We bless your name.
Father God, we thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Take your liberty.
Una macho ya huruma, Yesu, Yesu. Una macho ya huruma, Yesu, Yesu. Una macho ya huruma, Yesu, Yesu.
In the name of Jesus. Oh God.
Una macho ya huruma, Yesu, Yesu. Una macho ya huruma, Yesu, Yesu.
Search your people. Search deep into your people.
Una macho ya huruma, Yesu, Yesu.
Search deep. Touch them. Deliver them and set them free. In the name of Jesus.
Hukuangalia ubaya wangu, hukuangalia makosa yangu,
Oh Lord. God, I pray, touch your people.
hukuangalia dhihaka yangu. Ee Yesu, wewe Yesu, hukuangalia makosa yangu, haukuangalia ubaya wangu Yesu. Una macho ya huruma, Yesu, Yesu, Baba, una macho ya huruma, Yesu, una macho ya huruma, Yesu, nihurumie Yesu,
Touch them, Lord, because you are able to do what no man can do. Because you have not changed. Your anointing is still the same. The power of your spirit is still the same.
Asante Yesu, thank you, Jesus.
God, we have souls that are so downtrodden here. You are a miracle worker to lift them up and to set them free because God, you are able.
Oh God, Father, we thank you, Jesus.
Their homes are going through trouble. Their families going through hell. They need your help.
Asante Yesu, thank you, Jesus.
Oh God, touch them, Lord. Because God, you are able to do it. It is not by our might or power. God, you are able to do it. In the name of Jesus.
Asante Yesu, thank you, Jesus.
Oh God, touch your people because God, you are able. Let's lift up our hands.
Father, we thank you, Jesus.
In the name of Jesus.
Asante Yesu, thank you, Jesus.
Every force that is in contrary, oh God, touch your people, Lord.
Asante Yesu, thank you, Jesus.
Touch your people, Master. Because God, you are able to do it.
You are able, God. You are able in Jesus.
God, you are able to do it. Every grave that is dug against anyone, cover it in Jesus' name.
In Jesus' name.
Every disease, we proclaim the healing of God in the name of Jesus. Every battle, oh God, you have said the battle is thine. Fight and give them victory. Every contrary forces, God, release the force of the heavens.
Jesus.
Release the spirit, the wind of the Holy Ghost. In the name of Jesus, those God who are feeble, I pray for the strength of the Holy Ghost. In the name of Jesus.
Asante Yesu.
Every forces from hell, demon from the deep seas, in the name of Jesus, we are contrary to you and we oppose every plan in the name of Jesus. God, release the blessing to the cursed. Take away every curse. Let the meaning, this meeting, be of the greater meaning to them. In the name of Jesus, I pray for the fresh anointing upon each and every head represented here. In the name of Jesus. Oh God of mercy, you who never changes, let your precious will be done and be performed in this meeting tonight. Oh God, that those who are here hopelessly, they don't know what to do anymore. You are God who gives the new hope. Oh Lord, I pray renew every failed strength. Oh Lord, you are willing to help. You are willing to set free. You are willing to heal. So let your will be done.
In Jesus.
In the name of the Lord, every lame leg receive your strength and begin to move. Every blind eyes, in the name of Jesus, receive your sight. Every dumb spirit, I rebuke in Jesus' name. Every deaf spirit, I rebuke in the name of Jesus. Kosia Lahaya, just receive your miracle tonight. In the name of Jesus. Every chain be broken now. Every yoke be destroyed. Let the fresh anointing release your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every cloud of darkness be removed. In the name of Jesus. Every shadow of death be removed. In the name of Jesus. Send the anointing, a mighty anointing in the wind of the Holy Ghost to blow upon every head in this place. Because God, you never change. You are. We give you praise.
Yesterday.
We give you glory.
Yes.
Because God, you are able to do what no man can do.
You are able, God. Yes, Jesus.
You are able, God.
You are able, God. You are able.
Thank you, Jesus.
Father, we thank you.
Thank you, Jesus.
Oh, we thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
There is a race I must run. There is a victory to be
won. Give me power every hour to be true.
There is a race.
There is a race I must run. There is a victory to be won. Give me power every hour to be true. There is a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race.
There is a race
I must run.
There is a victory
to be won. Give me power every hour to be true. There is a race.
There is a race I must run. There is a victory to be won. Give me power
every hour to be true.
Father God, in the name of Jesus.